Rehma na amani ziwe juu yake. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni an qawlihi ta'ala, hebu naomba unipe habari. Kuna kauli ya Allah inasema hivi, inasemaje? Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Hebu naomba uniambie Mtume, ina maana gani hii aya? Siku ambayo itakapopulizwa baragumu, fatatuna afwaja, likishapulizwa hilo mtakuja makundi kwa makundi. Hebu Allah, hebu Mtume Muhammad, hebu nifasirie hii aya ina maana gani katika surati Naba hii aya ipo. Fabaka alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad baada ya kuuliza hivyo atalia. Baada ya kulia, hata bitallat thiyabuhu min dumu'i ainaihi, mpaka nguo yake itaweza kulowana kutokana na machozi ambayo yanamwagika kutoka katika macho yake, nguo yake italowana. Faqala, kisha atasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya Muadh, e Muadh, saaltani an amrin adhimin, umeniuliza kuhusiana na jambo zito. Tuhsharu ummati ala 12 sanfan, siku ambayo umma wangu watakaofufuliwa, umma wangu watafufuliwa katika makundi 12. Mtume anataka kutaja makundi 12. Jiangalie mashehe, kama upo, ache hiyo tabia. Makundi gani? Mtume mpaka kalia, anasemaje Mtume? Al-awwal, kundi la kwanza litafufuliwa katika aina gani? Yuhsharuna min kuburihim laisa lahum yadani wala rajulani wala rijlani. Kundi la kwanza litafufuliwa kutoka makaburini, halina mikono wala halina miguu. Mtume analia, anasema kuna watu watafufuliwa katika umma wangu hawana mikono wala hawana miguu. Mtume analia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, baada ya kufufuliwa hivyo kuna sauti itatoka kutoka kwa Allah ambaye ni Arrahman, atasema haulai alladhina yu'dhuna aljiran. Unaona watu ambao hawana mikono wala miguu wamefufuliwa hivi ni kwa sababu wao walikuwa wanawaudhi sana majirani. Masheikh, majirani, Mtume ametilia mkazo mpaka Mtume anasema kwamba malaika Jibril alikuwa ananijia ananihusia kuhusiana na jirani mpaka nikajua labda kama atamrithisha vitu vyangu. Jirani ni mzito. Angalia anasema fahadha jazaohum wa masiruhum ila an-nar. Watu wa namna hii wanawaudhi majirani wao, basi wao makazi yao na mafikio yao ni motoni, kwa sababu Allah amesemaje? Walijari dhil qurba walijari ljunub, watendee wema majirani wa karibu na majirani wa mbali. Hii ni katika surati Nisa. Kuna aya kaziangalia pale, utaiona hii aya. Allah anasema wa'budullah, anasema wa'budullah wa tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ameelezea pale, akawataja wazazi, akashuka majirani mpaka chini pale. Kwa anasema watu wa namna hii watafufuka hawana mikono wala miguu, ni kwa sababu wanawauzi majirani zao. Leo tunaishi majirani ana njaa, wewe umeshiba. Huu ndio Uislamu? Hakuna Uislamu. Ndio maana kuna arkanu liman wa arkanu lislam. Arkanu liman, nguzo za imani ni amaliyatul qalbi, ni mambo katika moyo, imani katika nafsi. Arkanu lislam ni kudhihirisha kwa vitendo. Sasa kama udhihirisha kwa vitendo, wewe bado sio Muislamu uliokamilika. Kisha anasema wathani, kundi la pili, yuhsharuna min kuburihim ala surati lkhanazir, watafufuliwa katika makaburi yao wakiwa na sura za nguruwe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Watu gani hao? Fayunadi almunadi min qibali arrahman, atanadi mwenye kunadi kutoka katika Allah, sauti kutoka Allah, atasemaje? Haula alladhina yatahawanuna bisalawati, hawa ndio ambao walikuwa wakipuuzia swala zao. Mashekhe, tunaswali kabisa, hao walikuwa wanapuuzia tu. Wewe ambaye hauswali unarahisisha rahisisha, huu unadhani mchezo. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi akasema, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salatu, jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa mja min kutokana amalihi na matendo yake as-sala, jambo la kwanza ni swala. Fa in salahat salahat kullu, kama swala itakamilika mambo yote yamekamilika. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar, swala inakataza machafu na mabaya. Ndugu zangu, kama hatuswali tambueni hawa wanapuuzia tu. Nyewe ambao mswali si mtakufuruaje mashekhe? Anasema kundi la pili, fayunadi munadi min qibali arrahman haulai alladhina yatahawanuna bisalah, hawa ndio ambao walikuwa wakizarau sala na kuweza kupuuzia. Kisha anasema fahadha jazauhum wa masiruhum ila nar, haya ndio malipo yao na ndio maelekeo yao mpaka motoni, kwa sababu Allah amesemaje? Kwa sababu Allah amesema fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wanaoswali. Allah akapiga kwanza ole wao wanaoswali kwanza, kisha akatulia akamalizia akasemaje? Alladhina hum an salatihim sahun, wao ambao katika swala zao sahun. Sahun, tafsiri wameleta tafsiri nyingi nyingi, wanasema wengine hawaswali ni wale ambao wanapuuzia swala zao, wengine wanasema magharibi, wanasema kiujumla wale ambao wanapuuzia.
Swala zao hawaswali, tafsiri zote zinaingia. Mashekhe, tuache kupuuzia swala, tuache kuwa tunaacha kuswali, kwa sababu swala ndiyo kila kitu. Kuna mwanachuoni mmoja anasema as-salatu silatu baina al-abdi wa rabbihi, swala ndiyo connection, ndiyo mawasiliano baina ya Allah na mja wake. Kama uswali shekhe, huna connection. Kisha anasema wathalithu, na kundi la tatu, yuhsharun min kuburihim wa butunihim mithla aljibal, na kuna watu ambao watakaofufuliwa kutoka katika makaburi yao, matumbo yao yatakuwa nini? Mithla aljibali, matumbo yao ni kama vile milima. Shekhe, ushaona mtu shekhe ana tumbo kama mlima? Sio mchezo, siku itakuwa nzito mpaka mtume analia, anasema matumbo yao yatakuwa kama milima. Kisha asema mamlu'atun min alhayat, hayo matumbo usione kwa sababu makubwa kama milima, ni kwa sababu mamlu'atun min alhayat, matumbo yao yamejaa, kuna nyoka ndani yake hayo matumbo. Kisha anasema wal aqarib, na nge zimejaa katika matumbo yao, kamithli albighal, ni kama vile mnyama fulani hivi huwa anafahamika ni mnyama fulani huwa porini mkubwa. Huyo nyoka ukubwa wake na hao nge ni kama mfano huyo mnyama, tufanye kama vile ng'ombe vile, ndio ukubwa wa nyoka na ukubwa wao na nini nge. Kisha anasema fayunadi almunadi min qibali arrahman, itasikika tena sauti ikisema haulai alladhina yamnauna zaka, hawa ndio ambao walikuwa hawataki kutoa zaka. Mashekhe, zaka ni wajibu eh? Zaka miongoni mwa faradhi ni zaka. Muwafuate wanachuoni, wao una pesa mpaka leo hujui zaka inapita namna gani. Mashekhe tunao hapa, wakina Sheikh Lukman tunao hapa msikitini, wafuateni uulize zaka ni nini? Ni faradhi mashekhe. Kama una uwezo, una mashamba shekhe, inakuwajibikia, utajua, utaambiwa kiasi gani. Fahadha jazauhum wa masiruhum ila nar, hao watu wataingia na ndio malipo yao na wataenda motoni, ni kwa sababu walikuwa wakizuia zaka, hawatoi zaka. Matumbo yao kama makubwa kama vile milima, yamejaa nyoka, yamejaa manke ndani yake. Likaulihi taala, ni kwa sababu Allah amesemaje? Walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na ole wao wale ambao wanaweza kuweza kuhifadhi mali zao wakawa hawazitoi dhahabu na fedha, wana pesa lakini hawazitoi katika njia ya Allah, wakati Allah ameamrisha waweze kutoa. Warabiu, na kundi la nne, yuhsharuna min quburihim yajri min afwahihim addam. Kuna watu wengine watafufuliwa kutoka katika makaburi yao, inatiririka damu kutoka midomoni mwao. Yajri, inatiririka min afwahihim, kutoka midomoni mwao damu, damu, yaani anatoa damu tu. Anasema fayunadi munadi min qibali rrahman, atanadi mwenye kunadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haula alladhina, hawa ndio ambao kadhabu fi lbai'i washira, hawa ndio ambao walikuwa ni waongo katika biashara, kuuza na kununua, walikuwa ni waongo. Shekhe, mtu anakipambisha kitu kana kwamba bwana hiki Kiswahili si kwa nini mtu akinunua kienda kule kibovu. Mashekhe, waangalie watu wa namna hii, nyie mtatoka katika makaburi yenu mkiwa mnatoa damu midomoni, ni kwa sababu mdomo ndio unaongea uongo. Mashekhe, kama ndio tabia iacheni, sije mkawa miongoni mwa watu. Fahadha jazaohum wa masiruhum ila an-nar, aya ndiyo malipo yao, makazi yao motoni. Likaulihi taala, kwa sababu Allah amesemaje? Innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika watu ambao wananunua ahadi ya Allah wa aimanihim, na imani zao wanaziuza kwa sababu ya kitu kidogo. Allah ameamrisha jamani, fanyeni biashara kwa wema, kwa uzuri. Nyinyi mnafanya biashara za ujinga na mnatambua kabisa kwamba hii ni batil, ni haram, wao unafanya hivyo hivyo, basi tambua kabisa wewe utafuliwa hali ya kuwa mdomo wako unamwagika damu. Wal khamis, kundi la tano, anasema yuhsharuna min kuburihim qad intanfakhu, wanatoka katika makaburi yao, infakhu nafkhatan, wanatoka katika makaburi yao wanapumua, wanaema. Ukiwaangalia unauliza hawa vipi, wana nini? Wamejaa kweli kweli. Wahum antanu raihatin min aljifati baina nnas, tena wakitoa harufu mbaya katika midomo yao, tena ni wanatoa harufu mbaya kuliko hata ule mzoga binadamu ukifa hapo ukikaa muda wowote, wanatoa harufu mbaya kupita maelezo. Anasema fayunadi almunadi min qibali rrahman, itasikika sauti tena ikisema haulai alladhina yaktumuna almaasi, hawa ndio ambao walikuwa wakificha maasi khaufan min annas, walikuwa wakiwaogopa watu, wala yakhafuna min Allah, walikuwa hamuogopi Allah. Ndugu zetu Waislamu, leo ndio imekuwa nzito. Leo mtu anaona huyu ni mjane huyu, acha tu nikihalalishe hichi kwa muda huu. Mashika, hakuna hiyo. Hakuna mambo ya kuhalalisha vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema haram, wewe unakihalalisha. Unaficha maasi hali ya kuwa unajua kabisa maasi ni haram. Leo nasema sina shekhe, ukiwa na udhu shekhe kibanda sana piga tu. Ndio useme hivyo. Yaktumuna almaasi, Wayalamuna annahu haramun, wanaficha maasi na wanatambua kabisa hii ni haramu. Anasema hao watu watamka wanaema vibaya mno, wamejaa miili yao. Kisha anasema fayunadi lmunadi, kisha anasemaje? Thumma matu fahadha jazauhum wa masiruhum ila nnar. Hawa ndio watu ambao ndio malipo yao na haya ndiyo makazi yao motoni, kwa sababu Allah amesemaje? Yastakhifuna minan nas wala yastakhifuna min Allah, yani wanatafuta hofu kwa kuogopa watu kuliko wanavyomwogopa Allah. Leo ndio imekuwa hii, leo watu wanamwogopa mtu kuliko kumwogopa Allah. Anaogopa napoteza kibarua changu, lakini acha nimkane Allah kwa muda huu. Inna lillahi wa inna ilayhi, msiba wa mashekhe. Wasadisu, kundi la sita, yuhsharuna min kuburihim, watafufuliwa kutoka katika makaburi yao, maktu'i lhalaqimi wal aqdhiya, koo zao zitakuwa wametoka makaburini, koo zao zimeweza kukatakata na vichwa vyao vimeweza kumegwamegwa, vimekatwakatwa. Ukiangalia hizi koo zimeenda huku, lakini wazima Allah uwezo wake, katwakatwa koo hii, Sheikh, uelewi koo iko wapi? Ni watu gani? Anasema fayunadi munadi min qibali rrahman, kisha itasikika sauti kutoka Allah, atanadi mwenye kunadi akisema, haulai alladhina yashhaduna zur, hawa ndio watu ambao walikuwa wakitazama mambo machafu. Leo watu wanaangalia X video na ana uoga. Inna lillahi, anamwangalia kijana ana miaka 16 20, anamwangalia mtu mwenye miaka 30 40 ambaye ana sasa umri wa mama yake. Uone aibu shekh. Mashekhe, huu ni msiba. Alladhina yashhaduna zur, ambao wanatazama mambo machafu. Fahadha jazauhum wa masiruhum ila nar, haya ndiyo malipo yao, wa masiruhum, na ndiyo makazi yao, ila nar, watapelekwa mpaka motoni kwa sababu ya kutazama mambo machafu. Kwa sababu Allah amesemaje? Mambo machafu katika Qur'an Allah amesema wasabiu, kundi la saba mashekhe, anasema yuhsharuna min kuburihim laisa lahum alsina, watafufuliwa kutoka katika makaburi yao, laisa lahum alsinatun, watakuwa hawana ndimi, hawana ulimi. Shekhe, unafufuliwa huna ulimi mdomoni. Kwa sababu gani? Anasema yajri min afwahihim alqai'u wadamu, tena sio kwa sababu hawana ulimi tu, inatiririka kutoka katika midomo yao alqai'u, usaha wa damu, na damu inatoka katika vinywa vyao. Ni watu gani hao? Anasema fayunadi munadi min qibali rrahman, atanadi mwenye kunadi kutoka Allah akisema haulai alladhina yamnauna shahadata, hawa ndio ambao walikuwa wakizuia ushahidi. Ushahidi kivipi? Ni wale ambao wanajua ukweli hapa, lakini wanaenda kutoa, hawataki kutoa ushahidi wa kweli mpaka mtu anaangamia. Tena anayeangamia ni ndugu yake kabisa, anayeambia nikae kimya, sitaki kutoa ushahidi. Wale ambao wanaweza kuficha ushahidi wa kweli, anasema watu watakuwa namna hii, wataweza kufufuliwa katika makaburi yao, hawana ndimi na zinatoka damu na usaha katika midomo yao. Fahadha jazauhum wa masiruhum ila nar, hawa ndiyo makazi yao. Anasema haya ndio malipo yao, jazauhum, malipo yao, masiruhum, na mwenendo wao ila nar, mpaka motoni. Kwa sababu Allah amesemaje? Wala taktumu shahadata wa man yaktumuha fa innahu athimun qalba, na wala msifiche ushahidi. Allah katika Qur'an, msifiche ushahidi, na yeyote mwenye kuficha ushahidi fa innahu athimun qalba, basi atakuwa ameweza kujaza dhambi moyo wake mwenyewe. Kwa ndugu zangu Waislamu, ukiona Muislamu mwenzako, ukiona hili jambo linaweza kuwa balaa na huyu ni ndugu yako kabisa, unaficha ushahidi ili mradi aweze kuangamia, tambua utufuliwe katika kundi hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi anazungumza makundi haya, kisha anasema wathaminu, kundi la nane, yuhsharuna min kuburihim nakisi ruusihim wa arjuluhum fawqa ruusihim, watafuliwa katika makaburi yao nakisi ruusihim, wakiwa wameinamisha vichwa vyao, wameinamisha vichwa vyao shekhe, wa arjuluhum fawqa ruusihim. Shekhe, umeona mtu anasema jambishe hivi, miguu imekaa juu ya kichwa shekhe, wa arjuluhum fawqa ruusihim, na miguu yao imewekwa hapa katika vichwa vyao. Watu gani hao? Anasema fayunadi almunadi, atanadi mwenye kunadi min qibali arrahman, kutoka kwa Allah akisema, akisemaje? Haulai alladhina kanu, hawa ndio ambao walikuwa yaznun, walikuwa wakifanya zina. Mashekhe hapa ndio wamefeli wengi. Tukisema tukako Allah angekuwa na uwezo kuwafungua hapa, ingekuwa ni balaa. Zinaa ndio imekuwa siku hizi ndio kila kitu mashekhe, watu wanazini, lakini angalia siku ya Kiyama watu namna hii watafunuliwa vichwa vyao vikiwa vimeinamishwa, yaani amepindishwa kama unavyopindisha tairi hivi, miguu imegusa kichwa, imepindishwa hivi, shekhe, kichwa kimeinama. Anasema hawa ndio ambao walikuwa wakizini. Fahadha jazauhum, anasema thumma matu walam yatubu, kisha wakafa kisha hawakutubu. Kwa mantiki mashekhe, Kama unajijua ulizini kabisa na umeoa, sasa tumeacha tabia hiyo, na kama unaendelea kuzini basi omba toba. Mashekhe, toba maana yake nini? Eh? Anasema anadamat bima salaf, ni kujuta kwa yale yaliyopita. Thumma adamu rujua ilayhi, kisha unajizuia sirudii tena katika ile jambo ambalo nimelifanya. Hiyo ndio maana ya toba mashekhe. Kama unajijua umezini kabla, alafu hata kama ulizini mke wako ulikuwa naye ndio mmoja ulizini naye kabla, piga toba. Kuna mazito tukuta mashekhe, kwa sababu huku tunakoishi kwa sababu adhabu ya mzinifu zinafahamika. Na mbele Allah ataikuta. Omba toba, Allah aweze kuhurumia. Kisha anasema fahadha jazaohum wa masiruhum ila nar, haya ndiyo malipo yao na ndiyo mwenendo wao mpaka motoni, kwa sababu Allah amesema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina kwa kitu chochote ambacho kitawapeleka katika zina. Msiweze kuwa nacho karibu, hata katika SMS, katika simu, utamfanya mwanamke ukaja ukazini naye, achana naye. Innahu, hakika kufanya hivyo katika kukaribia, fahishatan wa saa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya kabisa, Allah ameharamisha. Watasiru, kundi la tisa, yuhsharuna min kuburihim suwadul wujuh, watafufuliwa katika makaburi yao nyuso zao zikiwa nyeusi. Anasema zurqul uyun, macho yatakuwa ya bluu, sura nyeusi, macho ya bluu. Kisha anasema wabutunuhum mamlu'atun minan nar, na matumbo yao yakiwa yamejazwa moto, unaona kabisa moto unauona, tumbo jekundu na njano nyeusi. Anasema fayunadi munadi min qibali rahman, kisha tanadi mwenye kunadi kutoka Allah akisema haula alladhina kanu yakuluna amwala al-yatama, hawa ndio ambao walikuwa kila mali za mayatima. Leo kuna watu wanaishi na mayatima, mzazi wake aliacha mali zake anakula tena, anasemaje? Dhulman, anakula kwa kufanya dhulma, kwa sababu yatima, mtoto mdogo aliyo chochote amekuwa, basi mtu anapiga mali anakaa ataelewi chochote, ameshakuwa na lolote, au ni mtapeli kabisa. Likaulihi taala, kwa sababu Allah amesema innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wayaslawna nar, yaslawna sa'ira, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima, lakini wanakulaje? Dhulman. Katika sheria ya Kiislamu imeruhusu kula mali ya yatima, lakini imeruhusu katika njia imeelezea namna gani utakula mali za mayatima. Unaweza kuchukua ile mali kwenda kuikuza katika tijara ikakuwa vizuri kabisa, na mkao mmeelewana vizuri, mali ikakuwa vizuri, basi akikupa ruhusa kula, shekhe. Sio unakula dhulma, shekhe, haitakiwi katika sheria hiyo. Allah anasema innama yakuluna fi butunihim nara, hakika wao wanachokifanya wanakula katika matumbo ya moto, kula mali za mayatima, shekhe. Kisha anasema wasayaslauna sa'ira, basi na watambue kabisa wataingia motoni, motoni kabisa, moto sa'ira. Wal ashir, kundi la kumi, Mtume anaelezea yabaki mawili, yuhsharuna min kuburihim, watafufuliwa kutoka katika makaburi yao, wakad malau judhaman wa barsan, watakuwa wamejaa ugonjwa wa ukoma na ugonjwa wa vibarango, ugonjwa mabaya kabisa, watakuwa wamefufuliwa namna hiyo. Anasema fayunadi munadi min qibali rahman, kisha itasikika sauti ikisema haulai alladhina, watu gani hao? Aqul walidain, walioweza kuwaasi wazazi wao. Na Mtume katika athari zake amesema ni ajabu mtu aliyemkuta mzazi wake hata mmoja katika uzee alafu akafa akiingia motoni. Leo tunawaasi wazazi ima kwa kuwajibu vibaya matusi, mpaka Allah amesemaje? Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana imma yablughanna ahaduhum, imma yablughanna al-kibar ahaduhum aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah ameshasema katika Qur'an, mwabudu Allah na wala usimshirikishe na kitu chochote, kisha wafanyie wema wazazi wako, watendee ihsan. Mmoja wao katika watu wa wazazi wawili au watu wawili wanapofikia uzee, anasema imma yablughanna ahaduhum au kilahuma fala taqul lahum uff, basi usiweze kuambia hata kulalamika, mwanangu njoo basi. Mzazi naye amesema je, kumtendea maasi wewe unataka unajidai una vipesa au unajidai kwamba unajiona ndio jabari, basi mzazi wako anamuona kama taira vile. Shekhe, una salama, mzazi ndio kila kitu. Mpaka kuna habari zingine zimesemwa kabisa kwamba mtu yote anayewaasi wazazi wake, mzazi wake anachukia na jambo ambalo mzazi wake alilofanya sio baya, anamtaka mwanawe amfanyie kitu hiki, hataki, swala yake haikubaliki milele abadan, maadamu mzazi wake yupo hai. Mashehe, tuweze kuwatii wazazi wetu. Kisha akasema haulai alladhina aqu alwalidain, hao ndio ambao walikuwa wakiweza kuasi wazazi wao. Leo wamefufuliwa na magonjwa ya kibarango na baras, vigonjwa vya kibarango na ukoma. Kisha anasema likaulihi taala, kwa sababu Allah amesemaje? Wa bil walidaini ihsana, na ni lazima muwatendee wema wazazi. Angalia, Allah alianza msimwabudu yeyote na wala msimshirikishe, kisha moja kwa moja, kwa nini hakumuingiza mtume hapo? Akasema nini? Wa bil walidaini ihsana. Baada ya kuwa tayari umeshaniabudu mimi ibada zote kuanzia swala, dua, kila kitu nategemea mimi, na kisha hujanishirikisha chochote, naomba jini pamoja na mimi, ukawa mtu mukhlisu vizuri. Kisha anasema wabil walidaini ihsana, na watendea wema wazazi wawili. Kama watendea wema wazazi mpaka Allah anaweza kukutanisha yeye pamoja na wazazi, sio kitu cha kitoto mashekhe. Wazazi ndio kila kitu. Kama mnafanya mambo mazito, hata uende hija uswali ni bure mashekhe. Labda kama mzazi anakuamrisha maasi, hapo ndio unaweza kumwepuka, na penyewe mwepuke hekima kama alivyosema katika sura Luqman. Kisha kundi la 11 anasema yuhsharuna min kuburihim umyana alqalbi wal ain, watafufuliwa wengine kundi la 11. Basi anasema wakiwa mioyo yao ikiwa ina upofu na macho yao yakiwa na upofu. Vipofu kuanzia katika mioyo, maana yake walikuwa waona, walikuwa wagumu sana na macho yao hayaoni kabisa. Anasema hawa ni watu gani? Anasema wa asnanuhum kakarni thauri, wa asnanuhum kakarni thauri, na meno yao ni kama vile pembe ya ng'ombe ile ya kiume thauri. Si unafahamu pembe ya ng'ombe? Anasema meno yao yakatoka hivyo, bonge la jino shekhe. Anasema washafafuhum matruhatun ala sudurihim, na midomo yao hii hapa miwili, shafafuhum, na hii midomo yao matruhatun ala sudurihim, itakuwa shekhe imeletwa imevutwa mpaka inagusa mpaka katika vifua vyao. Midomo hiyo shekhe, mdomo unaona mdomo shekhe ukivuta unakuwa vile umekula chapati shekhe, mtihani. Kisha anasema wa alsinatuhum matruhatun ala butunihim, na asema na ndimi zao, ulimi zao matruhatun ala butunihim, itakuwa zimevutwa mpaka zinagusa tumbo. Sio ulimi unagusa tumbo shekhe, siku itakuwa nzito. Wa ala fakhdhihim, anasema wa ala fakhdhihim, na ndimi zao zitavutwa vile vile, sio katika tumbo tu, zitavutwa mpaka hata katika mapaja yao. Wengine zitavutwa mpaka mapaja yao, inategemeana na kitu gani ambacho kinatoka mbele. Anasema yakhruju min butunihim alqadar, inatoka katika matumbo yao unatoka uchafu, uchafu mbaya kabisa. Kisha anasema fayunadi munadi, atanadi mwenye kunadi, haula alladhina kanu yashrabuna alkhamra, hawa ndio ambao walikuwa wakinywa pombe. Mashekhe, pombe ni jambo zito, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, hadithi ambayo imepokelewa na ameisimulia At-Tabarani, anasema al-khamr, pombe, ummul fawahish, pombe ndio mama wa maasi yote, wa akbarul kabair, na sio maasi yote tu, na pombe ndiyo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Wa man shariba al-khamra, na yeyote anayekunywa pombe, taraka swala, cha kwanza huwa anaacha swala, wa waqa'a ala ummihi, na anaweza hata kumuingilia mama yake. Mtu mwenye kunywa pombe ajielewi, anaweza kumwingilia mamake, ima kufanya kitu kibaya, ima anaweza kumpiga, ima anaweza kumuingilia kabisa. Wa ammatihi, na sio mama yake tu, na anaweza kumuingilia hata shangazi yake, wa khalatihi, na hata mama mdogo wake. Pombe shekhe ni hatari. Wanaokunywa pombe acheni mashekhe, mnakunywa pombe haramu, kwa sababu Allah amesemaje? Innamal khamru wal maisir, hakika ya pombe, wal maisir na kamari, wal ansab na kuabudia masanamu, wal azlam na kupiga ramli kwa mishale, rijsun min amali shaitan. Hivi vyote ni vitendo vya shaitani jamani, acheni. Allah anakataza kabisa. Fajtanibuhu, kama ni vitendo vya shetani basi jiepukeni. Fajtanibuhu, jiepusheni na hivi vitendo vyote. Kwa mashekhe kuja pombe mpaka Allah ameanza innamal khamr, ndio kaza cha kwanza. Hakika hivi vitu vinavyokuwa pombe shekhe, tuache pombe shekhe, wazee wa viroba, kama ndio mnataka kujifunza funza, acheni mashekhe, pombe haifai. Na kundi la mwisho, athani ashara, kundi la mwisho anasema yuhsharuna min kuburihim, watafufuliwa kutoka katika makaburi yao. Anasema wa wujuhuhum kalqamar lailatal badr, nyuso zao zitakuwa ziking'aa kana kwamba ule mwezi wa Kiarabu wa mwanzo kabisa, nyuso zao zinang'aa hivi. Anasema wayamuruna ala sirat, na watapita katika ile njia sirat. Jamaa wengine watakuwa wanapita wanatambaa, wanashindwa kupita, wanapita vizuri. Wengine watapita kama vile hawawezi kupita kabisa, wanaanguka chini kule, kuna nar, kuna mbonge la shimo, wanaingia motoni. Anasema watu wa namna hii fayamuruna ala sirat, watapita katika ile njia sirat kalbarq, kama vile umeme unavyoona vile kalbarq, unaona umeme au laki kipiga pa, watapita hivyo hivyo. Anasema fayunadi almunadi, kisha tanadi mwenye kunadi, haula alladhina ya'maluna as-salihat, hawa ndio ambao walikuwa wakitenda matendo mema, walhasanat, na matendo yaliyokuwa mazuri, wajtanibuna almaasi, na sio hivyo tu, walikuwa wakiweza kujiepusha na maasi yote ambayo Allah pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wameweza kuyakataza, wakajiepusha. Anasema wayuhafidhuna ala salawati alkhams, na sio hivyo tu, hawa ndio ambao walikuwa wakiweza kuzihifadhi Swala zao tano. Na alama na kuzifuza mashekhe, kuswali kutokatakata mashekhe, yuhafidhuna ala salawati alkhams, na walikuwa kiswali swala tano pasina kukatakata. Hawa ndio watu wema. Wamatu ala tauba, lakini walikufa walikuwa tayari wameshaomba toba mwanzoni. Hawa ndio watu wema. Anasema fajazauhumul janna, mabasi makazi yao au malipo yao jaza, fajazauhumul janna, malipo yao ni peponi, wal maghfira warahma waridwan. Hawa ndio watakaopata maghfira na rehema za Allah na maridhio Allah amewaridhia, kwa sababu Allah amesemaje? Alla takhafu wala tahzanu inna alladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema kwamba Mola wetu Allah, thumma istaqamu, kisha wakasimama katika njia sawa sawa, hawatingishiki, wakasema sisi tunafuata Qur'an pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wakasimama, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Basi watu wa namna hii hamna hofu juu yao na wala hawatakuwa na huzuni siku ya Kiyama. Hofu na huzuni hazitakuwa kwao. Ndugu zangu Waislamu, yaliyotajwa tumesikia. Yeyote mwenye tabia kama hizi aweze kujiepusha. Anasema Allah kuweza kumtukuza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya